Karibu tena katika changamoto zetu za kimtaa. Leo bado tuko maeneo ya Kinyamwezi, lakini tupo Kinyamwezi ndani ndani huku karibu na serikali ya mtaa. Lakini siko peke yangu, niko pamoja na ndugu yangu anakwenda kwa jina la Shekiba. Yeye ni miongoni mwa watangazaji wenzangu, lakini dhumuni kubwa la kumuita ndugu yangu Shekiba ni miongoni mwa watangazaji ambao awali takriban kama wiki moja hivi iliyopita nilipita pale maeneo ya Kinyamwezi stendi, kuna sehemu nilikuta pale pana changamoto kidogo ya kibarabara. Nilijaribu kuzungumza na baadhi ya wakazi wa maeneo ya barabarani Kinyamwezi, lakini pia tukazungumza na bodaboda mbalimbali, walijaribu kuzungumza na kutoa mtazamo wao na mawazo yao hususan kulingana na barabara ambayo inatoka barabarani kuja serikali ya mtaa, kwa maana kwamba ina changamoto nyingi sana. Lakini baada ya ile clip kuiona, mheshimiwa ambaye ni mwenyekiti wa serikali za mtaa za Kinyamwezi ameweza sasa kutuma greda na kuweza kuja kurekebisha hii barabara. Hivyo basi nataka nikupe fursa ndugu yangu Halid Kiba uweze kuzungumza machache, lakini baada ya hapo tutaweza kutafuta wananchi au wakazi wa maeneo haya na bodaboda kwa ujumla ambao wao ni miongoni mwa watu ambao huwa wanaitumia barabara hii. Karibu sana Shekiba.
Asante sana, nashukuru sana ndugu yangu.
Ndio.
Mi kwanza napenda kuwapongeza wale wanaotutazama, pia napenda kuwampongeza mwenyekiti wetu baada ya kupita eneo lile la Kinyamwezi kwa lile alilofanya, na kutokana na maoni ya wale wanaohusika katika lile eneo, mheshimiwa naona alikaa na kufikiria na kuamua kutatua na kufanya lingine zaidi ya lile.
Okay. Je, ulijisikiaje sasa Shekiba, kwa sababu sisi ni miongoni mwa media ambao tuliripoti changamoto ambazo zinapatikana katika mitaa ya Kinyamwezi, na baada ya ile clip kusambaa katika mitandao ya kijamii, mwenyekiti sasa wa maeneo ya Kinyamwezi ameweza kuona zile clip na baada hapo akaamua kuchukua uamuzi wa kuleta greda na kuweza kurekebisha. Unajisikiaje kuona kwamba ni miongoni mwa watangazaji wa Sanga Media, lakini pia tuliweza kurusha yale maudhui ambayo ni maudhui ya kijamii, lakini mwisho wa siku kwamba mwenyekiti wa serikali za mtaa akaweza kaona akaweza kuleta greda na kuja kurekebisha mitaa yetu ambayo mara nyingi tunaitumia sisi wadogo zetu, wazazi wetu. Wamejisikiaje ukiwa ni miongoni mwa media Sanga Media ambao tuliripoti tukio hili na bado mwisho wa siku kwamba kiongozi wetu ameweza kutake action na kwenda kurekebisha barabara zetu za mitaa?
Kwanza kabisa niseme namshukuru Mwenyezi Mungu, alafu pia nashukuru sana kiongozi wetu wa Sanga Media kuwa pamoja na sisi, kwa sababu bila ya mafanikio yake yeye sisi tusingeweza kufanya. Pili, naweza nikasema nashukuru kwa kuona kwamba sisi Sanga Media wengi wanatufuatilia na wengine wanatutazama. Na pia nashukuru kusema kwamba nashukuru pia mwenyekiti kuona thamani yetu na kuja kuona kile ambacho tumekifanya na kuanza kukifanyia kazi. Hiyo naweza nikasema ni hongera kwa mwenyekiti, pia ni hongera kwa wale ambao tuko nao katika jamii inayotuzunguka. Maana sisi ndio kwanza tunaanza, tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuendelee, kwa sababu ya changamoto za vijana, changamoto sisi maeneo tunayokaa au maeneo yanayotuzunguka, si hapa tu Kinyamwezi, bali tuko sehemu nyingine mbalimbali, na sehemu yote atakayotuhitaji sisi tutafika.
Okay. Na waandishi wengi tumekuwa tukikumbana na changamoto mbalimbali ambazo mara nyingi umekuwa ukiripoti mambo kama haya ya kijamii, viongozi wanaanza kutengeneza mazingira ambayo sio mazuri na waandishi. Lakini je, umejisikiaje bana kuona kwamba sisi tumeripoti ile habari ambapo kuna changamoto ya hizi barabara, baada ya hapo kiongozi akatake action na kuanza kulifanyia kazi mchakato, umejisikiaje?
Mimi nimejisikia vizuri sana. Kwanza naweza nikashukuru, asante. Na pia ninashukuru kuona kwamba hichi tunachokifanya viongozi wanaona na wanaona ni juhudi gani ambazo tunazifanya, japo sisi hatuna ila tulichojaliwa ndicho tunachokitoa.
Okay.
Tunashukuru kwanza kuona mwenyekiti au kiongozi huyu kulithamini hili jambo ambalo tumelifanya, kwa sababu sisi tunafanya kwa ajili ya jamii inayotuzunguka, si kwa manufaa yetu sisi. Hapana, ni kwa wale ambao tuko nao, na sisi hatutachoka kufanya hivi kwa kuwa ndicho tulichojaliwa. Na mimi naweza nikasema nashukuru sana kwa kuona kwamba wanatufuatilia. Na ninazidi kuwaomba kwamba wazidi kutufuatilia na kutupa support katika jambo hili ili tuweze kufanya jambo lingine zaidi ya hili.
Okay. Na mtazamaji wa Sanga Media, bado tupo maeneo ya serikali za mtaa za Kinyamwezi, ila hapa sasa nataka niweze kuzungumza na baadhi ya wananchi au baadhi ya wakazi wa maeneo haya, lakini pia bodaboda ambao mara nyingi wamekuwa wakitumia njia hii kwa ajili ya kufanya transportation mbalimbali, kubeba abiria, kubeba watu, bidhaa na mizigo. Lakini baba, tuko na kijana hapa ambaye yeye ni miongoni mwa vijana ambao kwanza nashukuru zaidi kwa sababu majuzi tuliweza kufanya naye kipindi, tulizungumza naye na yeye alizungumza miongoni mwa kero zake, alisema kwamba barabara ya serikali za mtaa ina changamoto nyingi sana. Bwana, mambo vipi brother?
Safi, kwema.
Bwana, kwanza nimefurahi sana kukutana na wewe kwa sababu wewe ni miongoni mwa vijana ambao tulivyofanya kipindi majuzi ilikuwa ni barabarani pale stendi. Ulizungumza kwanza, ulimpongeza mwenyekiti wa serikali za mtaa, lakini pia ulizungumza mawazo yako au maoni yako ukisema kwamba barabara ambayo inakuja serikali ya mtaa ina changamoto nyingi sana. Sasa je, unajisikiaje baada ya kuona kwamba sisi ni miongoni mwa media ambao tuliripoti tukio hilo, lakini pia hatukuishia hapo kwenye kuripoti, bado moja bado haijaisha, akaamua kuleta greda na kuweza kufanya marekebisho mbalimbali katika barabara ambayo nyewe mara nyingi mnaitumia katika transportation zenu. Umejisikiaje?
Mimi ndugu mtangazaji bana, nimefurahi kuona kuwa anatusikiliza, yaani kile tunachokihitaji anatekeleza. Lakini hapa mimi nampongeza kwa sababu huu swala tuliongea juzi, hata wiki sidhani kama imefika.
Ndio.
Ehe, kama ameona na ameamua kufanya hivi ni jambo kama nilivyoongea siku ile kuwa mimi ninachopenda huwa anasikiliza kero zetu, yaani kile ambacho tunachokiongea yeye ndo nini anakifanya. Kwa hiyo sisi upambanaji wake tunazidi kufurahi wananchi. Unajua kuna vipindi vingi vimepita, uongozi mwingi wa ndugu mtangazaji, wewe mwenyewe nahisi unajua. Na kama unajua hakuna kitu kilichofanyika kama hivi.
Okay.
Ehe, kwa hiyo Kwa hii juhudi anayoifanya na hii nguvu anayofanya ni vizuri sana. Alikuwa na huyu ni mwenyekiti ujue, sio diwani.
Okay.
Yaani kipato chake siamini kama kuna mshahara wote ambao anaopata.
Okay.
Lakini yeye anatumia kutokana na anakubali wananchi wake.
Bwana Sefu, sasa kwa mfano labda sasa hizi nakupa fursa au labda unaweza kuonana na mwenyekiti wa maeneo ya Kinyamwezi kwenda kwa jina la Fadi Mlali. Una kipi labda ambacho ungemwambia ghafla unakutana naye?
Yaani mimi nikikutana naye cha kwanza nampongeza. Nampongeza kasikiliza kero yetu. Yaani nitampongeza na nitafurahi sana. Alafu nitamwona kijana ambaye kweli anajua changamoto ni nini, anajua uongozi ni nini.
Okay.
Yeah.
Okay. Na mtazamaji wa Sanga Media, bado tuko maeneo ya serikali za mtaa. Huku kubwa zaidi limetuleta ni kwamba majuzi tuliripoti katika media yetu kutokana na changamoto ambazo zinapatikana katika barabara zetu za kimtaa, lakini baada ya kuripoti hilo changamoto zetu, mwenyekiti wa serikali za mtaa za Kinyamwezi ameweza kuzichukua zile changamoto zetu na kuanza kuzifanyia mchakato moja kwa moja. Na sisi kama media tunafurahi pia kwa sababu ni miongoni mwa vitu ambavyo tuliripoti, kwa sababu hizi ni kero za wananchi. Hizi ni kero ambazo zinaenda moja kwa moja kwa wananchi ambao wanazunguka mitaa yetu ya Kinyamwezi. Lakini pia mwenyekiti ameweza kutake action moja kwa moja na kuweza sasa kuleta greda na kuweza kurekebisha. Tumejaribu kumtafuta lakini bado mawasiliano sio mazuri sana tuweze kuzungumza naye, tupige naye story mbili tatu, namna gani labda alivyoona ile clip yetu, kwa nini aliamua kutake action papo kwa papo, kwa sababu hata takriban hata wiki moja bado haijaisha tangia tumeripoti hilo tukio la changamoto zetu mbalimbali za mitaa yetu ya Kinyamwezi.